So project au mradi wake
Oh.
Mradi wake ukawa ni kutafuta kijana.
ulikuwa Karibuni dada wapendwa katika kipindi kingine cha podcast ya Kujua Ministries. Podcast ambapo tunahoji wanawake wa kawaida wanaomtegemea Mungu asiye kawaida. Na leo nimefurahi kwa sababu nipo na rafiki yangu wa miaka mingi sasa, nadhani miaka 8 au kitu kama hicho. Kwa hiyo nimefurahi, anaitwa Tina Omollo na amekubali kuwepo pamoja nasi, kushirikiana nasi mambo ya maisha yake. Lakini kabla sijaendelea, ningependa kumwacha huyu dada kweli msaidizi wangu sana kujitambulisha.
Asante. Nashukuru sana kuwa kwa podcast hii ya leo. Mungu ni mwema, ametenda maajabu mengi maishani mwetu na sote tuna ushuhuda. Na kwa sasa tunashukuru kwamba tunaweza kusikiza kutoka kwa dada yetu pia.
Yeah.
Atuambie amepanga kutueleza. Kwa majina naitwa Twila Achoka, nampenda Bwana, ni mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Amen.
Na mimi pia sijajitambulisha, kwa hiyo mimi naitwa Elizabeth Kalmis na mimi ni mwanzilishi mmoja wa Kujua Ministries. Kwa hiyo tupo leo kuongea na dada yetu Tina, na Tina ana mume mmoja, si ndio?
Yes.
Na watoto wawili ambao wanapendeza sana. Na yeye ni mama mzuri, mke mzuri, lakini ana ushuhuda pia wa maisha yake ambao nadhani utaigusa mioyo yetu. Ndiyo maana tulimkaribisha leo aje hapa, na kweli ali jitolea kweli muda wake ili awepo pamoja nasi. Kwa hiyo karibu sana Tina, tumefurahi sana. Nilitamani kukuhoji kwa miaka sasa. Nadhani tumeongea kwa miaka 2, kwa hiyo hatimaye Mungu katika muda wake ametupangia sisi. Lakini ningependa nimekutambulisha kidogo, lakini ningependa utuambie kidogo juu ya maisha yako na familia yako kabla hatujaingia kwenye habari za maisha.
Asante sana. Hamjambo wamama, wasichana ambao wanampenda Mungu na wanashiriki katika podcast hii. Nimefurahi sana kukua hapa siku ya leo na kupewa nafasi hii ya kuweza kushiriki pamoja nanyi. Kama mlivyoambiwa, mi naitwa Tina Omollo. Mume wangu anaitwa Victor Omollo. Tumeoana sasa kwa muda wa zaidi ya miaka 10. Na Mungu kwa neema yake ametutuza watoto wawili.
Wow.
Tuko na msichana mmoja anaitwa Neema, ni wa miaka 7, na tuko na kijana ambaye ni wa umri wa miaka 5. Kwa hivyo tunashukuru Mungu ametuweka, ametulinda katika hali zote. Naam.
Well, karibu sana na ulinikumbusha tulipoanza kufahamiana, ilikuwa wakati nilipoishi na mume wangu Tanzania, na mlikuja kufanya huduma Tanzania, si ndio? Na mlikaa kwetu kidogo. Na ilikuwa kweli miaka michache baada ya ndoa yenu.
Yes.
Mlikuwa wanandoa wapya kiasi, na nakumbuka mlituuliza sisi, mimi na mume wangu, siri ya ndoa ya miaka mingi. Sikumbuki ilikuwa miaka mingapi wakati ule, lakini kweli nilifurahi kusikia mtu ambaye watu kweli wana ndoa ambao wanataka kupata kama nini ushauri.
Kawaida ushauri.
Asante sana, sijui neno lilitoka kwangu, lakini kwa hiyo kweli ninyi hata mlipokuwa wanandoa wa miaka si mingi, kweli mlinigusa kwa hamu yenu ya kuwa na ndoa nzuri sana, kwa sababu tunajua hapa Afrika Mashariki ndoa nzuri hazionekani kila wakati. Kuna matatizo mengi katika ndoa za watu. Kwa hiyo mlinigusa wakati ule. Kwa hiyo lakini miaka mingi ya baadaye sasa tunakaa na tunakaa Kwa sababu sijui miaka mingapi iliyopita ulianza kuniambia habari za maisha yako, na mimi niliguswa sana na kweli hali ya maisha yako kuanzia utoto wako mpaka leo na jinsi ulivyoweza kuenenda na Mungu hata wakati kupitia matatizo mengi sana. Kwa hiyo ningependa tuanze kidogo na safari yako ya maisha kuanzia utoto wako na utuambie kidogo, tujulishe.
Ndio.
Naam, mimi ni mzaliwa wa kwanza wa baba yangu na mama yangu. Wazazi wangu ni Wajaluo. Hapa Kenya tunajua tuko na makabila tofauti tofauti na jamii tofauti tofauti. Kwa hivyo wazazi wangu wote ni Wajaluo na wakanizaa mimi mtoto wa kwanza, na baadaye nikapata dada yangu pia mdogo wangu. Kwa hivyo kwa wazazi wangu sisi ni watoto wawili. Mimi ndiye nikiwa mkubwa. Na tuliishi sana mjini Mombasa. Ingawaje walikuwa Wajaluo, walikuja kuishi huku. Kwa hivyo sisi tumelelewa Mombasa. Miaka mingi sana nimesomea Mombasa, hata nikienda chuo kikuu, nikaenda Taita, ambalo huyu dada yangu ambaye anasaidia Beth, nimesoma na yeye, tulikuwa shule moja, nilikuwa darasa moja mbele yake.
Jua. Ndio. Mbele. Amen.
Kwa hivyo nimesoma, nimelelewa katika mazingira yale. Na maisha ukiwa mtoto huelewi sana, unajua we ni mtoto, bora umekula, umelala, umevaa, uko sawa.
Ndio.
Uangalie mambo mengi.
Ndio.
Lakini kadri nilivyoendelea kukua na kuelewa mambo, nikaanza kuona kuna tofauti. Kuna jinsi familia, wale shangazi ama wale binamu wanakuangalia, ama kuna mambo wanakurushia ambayo si ya kawaida.
Binamu.
Na nikaanza kuelewa kuwa familia yetu haiko sawa. Na hasa walikuwa wanasema ama wanaashiria kuwa kwa vile mama yangu hajaweza kupata mtoto kijana, basi ipo siku huyo baba yetu atatafuta huyo kijana kama hajaanza kutafuta.
Boy.
Na nilipoendelea kukua na kuendelea kuelewa, ikawa inanichoma moyo sana, kwa sababu nikajiuliza hatia yangu iko wapi? Hatia yetu iko wapi? Kisha nikaelewa kuwa kumbe hata kuwa mtoto msichana ni hatia. Yaani wakati tu mtoto anapozaliwa na itambulike kuwa huyo ni mtoto msichana, basi tayari wewe umekuja ushavunja mioyo.
Umeshatenda.
Na haikuwa jambo ambalo lilikuwa linanifurahisha. Na nakumbuka wakati mmoja nikamkalisha baba yangu. Nilikuwa umri kama miaka 12. Nikamuuliza, baba, sisi tunaambiwa hivi na ndugu zako, tunaambiwa hivi na watu wako. Je, haya ni kweli kuwa kuna siku itafika wewe utatuacha kwa sababu unatafuta mtoto kijana? Akasema la hasha. Kwani mtoto kijana na mtoto msichana tofauti iko wapi? Mimi nashukuru Mungu amenipatia nyinyi wawili na nyinyi ni wazima. Mungu amenitunuku, mimi nafurahi. Kwa hivyo hayo wacha wayaseme, lakini mimi najua ukweli kuwa mimi hakuna mahali ninaenda. Basi aliposema vile baba akanitia moyo sana mpaka nikasikia
Ukaona mambo yako sawa.
Kwa hiyo ulipata amani.
basi hao watasema, nikapata amani na nikasema hao wengine wacha wataendelea kusema kwa sababu wao ni matarajio yao, lakini mimi baba yangu ameniambia sisi ni wakamilifu jinsi tulivyo.
Wanataka. Ulivyo.
Na nikaishi hivyo mpaka wakati nilipomaliza chuo kikuu. Siku moja akatukalisha, kwa sababu mimi nilikuwa na ndoto ya kutaka kufanya udaktari.
Ndio.
Okay.
Na alikuwa anajua gharama ya kupeleka mtoto chuo cha kujifunza mambo ya udaktari ni gharama kubwa.
Aha.
Yeah.
Na akatukalisha kama jamii, jamii yetu, mimi na dada yangu na mama yangu, na yeye akasema, sasa hapa unatarajia kwenda hatua nyingine ya kwenda chuo kikuu, na sasa hivi kimapato tuko chini. Kwa hivyo mimi nimefikiria njia ya kuongeza ile mapato ili wakati wewe unapoenda chuo kikuu na mwenzako bado wako shuleni nisilemewe sana. Kwa hivyo mimi nataka niende kule nyumbani nikaanzishe project ya kuweka Kuku wa mayai na nyama
Aha.
Mm.
nilikuwa nimeanza kuandaa. Kwa hivyo sasa hii tu ni kuanzisha, na tayari nishapata hata mtu ambaye atakuwa anatusaidia.
Mm. Mhm.
Okay.
Akasema nitaenda kwa muda, alafu nitarudi kama wiki 2, alafu nitakuwa nimerudi.
Mm.
Ni baba yako Na ulikuwa na kama miaka 10 na
Baba yangu sasa. Na wakati huo nilikuwa na miaka 17.
Okay.
Nilikuwa nitafikisha miaka 18 baadaye mwaka huo.
Okay.
Mm.
Lakini wakati huo nilikuwa na miaka 17.
Okay.
Na akasema basi mimi nitafanya hivyo, na kweli tukafurahi, na mimi nikaona wakati tunangoja majibu yatokee ya shuleni, na nilikuwa najua nitafanya vizuri. Kwa hivyo nilikuwa na uhakika lazima nitaenda chuo cha kujifunza udaktari.
Mm. Cha kujifunza daktari.
Mhm.
Na nikaona wazazi wangu wamekuwa wakiwaza na wanafikiria jinsi ya kufanya ndoto yangu itimie.
Itimie.
Mm.
Tukafurahi, tukamwambia basi wewe nenda, tutabaki na mama.
Yeah.
Kisha wewe ukija, kwa sababu alikuwa yeye akirudi, mama naye akae aende aangalie shughuli hivyo, wabadilishane.
Aha.
Mm.
Na tukakaa.
Kwa ulikuwa na amani, ulikuwa na amani kabisa.
Wakati huo nilikuwa na amani sana,
Mm.
Okay.
na baba akaondoka na akaenda.
Okay.
Basi hatukujua kuwa hapo ndo ilikuwa mwanzo wa yeye kutorudi kabisa.
Mm.
Hai.
Oh.
Sasa badala ya ile project alisema anaenda kufanya, baba kumbe yeye alikuwa ameenda kuchukua mke mwingine.
Mm.
So project mradi wake
Oh.
Mradi wake ukawa ni kutafuta kijana.
ulikuwa Oh. Wow.
Na hatukujua wakati ule.
Wow.
Kwa hivyo sisi tukakaa, na kama nilivyosema, ukiwa mtoto saa ingine akili yako haizingatii mambo mengine.
Mm.
Kwa hivyo hata ile kusema narudi baada ya wiki 2, yani akili yangu haikuwa imerudi kwa zimepita wiki 2 baba hajarudi, kwa sababu mama yuko pale na tunajua ni nini ameenda
Haijaf. Mm.
Yeah,
kufanya.
Ndiyo.
yeah.
Kisha kama miezi 2 baadaye bado baba hajarudi.
Mm. Mm.
Mama naye, mama yake ambaye ni nyanya yangu, bibi, alikuwa amegonjeka sana kama mwaka mzima, na
Mm.
Mm.
ndugu zake nyumbani wakawa na hofu kwa mama yake ataenda bila yeye kwenda kumuaga.
Mm. Mm.
So wakamshawishi sana, wakamwambia njoo muone mama, amegonjeka kwa muda na hujakuja kumuona, tafadhali njoo muone. Mama naye akasema basi wacha mimi nifunge hii safari niende nione mama yangu na pia nikajue baba yenu huu mradi kwani wampeleka mbio vipi, mbona
Hiyo.
Yeah, yeah, yeah.
hajaweza kurudi?
So hamjasikia chochote.
Mm.
Na sasa tunaongea kwa simu na tukiongea huwezi jua kama kuna lolote.
Jua kuna
Anaongea tu sawa, anatushughulikia vizuri, hakuna jambo ambalo limebadilika kando na yeye tu kuwa hayuko
Wow. Hmm.
hayuko.
pale nyumbani.
Mm.
Mama naye akafunga safari akaenda, akatuachia chakula, akasema nitawanunulia chakula msikuwe na njaa, lakini tutawasiliana. Tukaachiwa simu ikawa tunawasiliana. Mama akaenda, na kweli alipoenda akapata mamake alikuwa hali ambayo si sawa.
Mm.
Akakaa na yeye kidogo, alivyoanza kuona kupata nafuu akasema wacha nikamjulia huyu mume wangu hali.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kufika pale
Mhm.
Hey.
ndipo na yeye akapata zile habari, akanapatana na mwanamke ako kwake
Habari za mm.
Wow.
nyumbani, yani amewekwa kwetu, anaishi kwa ile nyumba yetu.
Wow.
Oh.
Mama yako alishtuka kabisa, hakujua.
Na mama akashtuka, akavunjika moyo.
Oh.
Baba alificha kila jambo.
Kama nilivyotarajia, alificha kila jambo.
Ndiyo.
Na sasa jamii yake ama familia yake kaanza kumdhihaki, unajua kumrushia mama maneno.
Wow. Yeah, yeah.
Mm.
Na mama akajaribu kuvumilia ili tusijue, lakini nafikiri ikawa ni kuna uzito.
Ngumu ni mm.
So nakumbuka hii siku akanipigia simu, akaniambia najua dadako ako shuleni, lakini kuna jambo nataka nikueleze na naomba usimwambie dadako kwa sasa.
Mm. Mm.
Mimi nikashindwa, ama ni nyanyangu ameaga.
Mm.
Nikamuuliza, akasema hapana, nyanya bado kweli yuko hospitali, hayuko hali nzuri, lakini si hiyo.
Mm.
Nikamuuliza ni nini, akaniambia basi mimi huku nimefika, nimepata baba yenu ameoa bibi mwingine.
Mm. Mm.
Okay, tuambie hapo kwa fikra zako ilikuwaje?
Mm.
Unaweza kukumbuka?
Yes, naweza kukumbuka ndio.
Yeah.
Aliponiambia mimi nikacheka kwa sababu nilikuwa naona anafanya mzaha.
Mhm. Mm.
Mm.
Nikamwambia mama, matani mengine mbona wafanya matani mengine?
Mm. Mm.
Akaniambia Tina, sifanyi matani, ni ukweli.
Mm.
Na nikasiamini, lakini nilipomsikia sasa ameanza kulia, ndipo
Oh.
Ulijua.
nikajua kweli haya yamefanyika.
Na kusema na kweli, nilihisi kama moyo wangu umevunjwa.
Mm.
Yaani niliingiwa na hofu, hata hasira ilikuja baadaye.
Mm.
Lakini ile mtu kukuvunja moyo, mtu kukupatia tumaini ambalo silo.
Alafu haiko.
Mm.
Na niliona ni kama ametuweka hadharani akatuaibisha.
Mm.
Nilihisi kuwa ametuweka hapo kwa mali maadui wako, na yeye akatuweka hapo.
Mm. Mm. Ukikumbuka mara ya kwanza wale binamu wakiwa wanaongea kule kando.
Mm.
Naam, naam.
We. Mm.
Na kuanzia hapo, kusema kweli, maisha hayakuwa kama yalivyokuwa kabla.
Mm.
Maisha yakabadilika,
Kabadilika.
Okay.
na yalibadilika kweli
Na ghafla bila matangazo ya kutangulia.
na ghafla kabisa.
Hapo turudi kwa safari yako bado mpaka wakati sijui kama familia yako, kama mlienda kanisani au kama ulipata mafunzo yoyote ya kibiblia.
Naam. Naam. Familia yangu kama nilivyosema, baba, mama, hawakuwa ni watu wameokoka. Labda mama alikuwa na uhusiano wa karibu na Mungu, lakini walikuwa ni watu wa kupenda kwenda kanisani.
Mm.
Hata baba na vituko zake
Kwenda kanisani.
Okay.
zote, lakini kanisani Jumapili, nilikuwa katika jamii ambayo ikifika Jumapili asubuhi unajua ni kanisani.
Mm.
Haijalishi una mipango gani mchana, lakini asubuhi sote tunaenda kanisani.
Mm.
Na nashukuru kwa hilo, kwa sababu kwenda kwangu kanisani tangu nikiwa mdogo na kwenda shule ya watoto Sunday school na kujifunza kuhusu Mungu na Yesu na kile ambacho amekifanya, kilinifanya nikaanza, moyo wangu ukaanza kulainika na kutamani kumjua huyu Kristo.
Mm. Mm. Mm.
Aha.
Na nikamjua nikiwa mdogo, nilikuwa kama miaka 9, 10 hapo.
Okay. Okay.
Na inachekesha jinsi nilivyokuja kumkubali Yesu, kwa sababu mara nyingi walimu wanafundisha watoto kanisani,
Yeah, tuambie.
Mm.
hawafundishi kuwa Mungu ni uhusiano zaidi anataka.
Mm.
Mhm.
Tulikuwa tunatishiwa na oh, usipomkubali utaenda motoni, utachomeka. Na mimi nikaa najiuliza, mimi sipendi hata, yani sipendi hata kuwa na kidonda.
Yeah. Yeah.
Alafu nikijaribu kufikiria, yani mimi nitachomeka.
Moto ambao hauishi.
Mimi kama ni huo moto, na kama njia ya kuiepuka hiyo moto ni kumkubali huyu Kristo, namtaka.
Mm. Mm. Mm.
Na nikaa ninapeana maisha yangu kwa Kristo kila Jumapili. Kila wanaposema nani anataka kupeana maisha yake, nilikuwa mmoja wa wale walikuwa wanapeana maisha yao kwa Kristo kila Jumapili, kwa sababu nilikuwa nahisi ikifika Jumatatu, Jumanne nahisi kama tayari nishapoteza ule wokovu.
Wa kwanza. Mm. Bado.
Na ngoja Jumapili wakiitana, na mimi niko hapo wa kwanza, mpaka baadaye, na nitaongelea hiyo baadaye,
Ehe. Wewe huyo.
Yeah, ndio tutaingia hapo baadaye.
tutaingilia hapo, ndo Mungu akanisaidia nikajua kuwa wokovu si kitu ambacho ukipewa ama ukipata utakipoteza, kwa sababu neno lake linasema hakuna lolote ambalo linaweza kututenganisha na upendo huu,
Mm. Ndio. Mm.
Mhm.
hakuna duniani na hata mbinguni.
Mhm.
Kuwa wakati anapoingia moyoni mwetu,
Kabisa.
Mm.
sisi ni wake daima.
Amen.
Mhm.
Na tumaini hilo lilikuja baadaye.
Baadaye.
Kwa hivyo nashukuru kwa sababu kumjua Kristo na kutembea naye ilinisaidia sana, haswa wakati huo mgumu ambao maisha yakabadilika, ndoto zikaanza kuvunjika, matumaini ya maisha ya baadaye yakaanza kuwa ni kama hakuna tumaini tena.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kila mahali ukiangalia unaona giza, lakini nikashukuru kwa sababu tayari nilikuwa namjua Yesu, tayari namjua Mungu, na akanishikilia sana.
Mm.
Mhm.
Naam.
Hmm. Samahani, like, kwa hiyo kweli ungeweza kusema kwa kiasi kikubwa maisha yako ya kitoto yalikuwa ya kawaida, isipokuwa maneno ya labda anti au maneno mengine ya watu, lakini kwa jinsi ulivyoona ulikuwa na familia, mama, baba, dada yako, na baba yako kweli alikutia moyo kusema hapana, wasichana ni sawa, hakuna shida.
Naam. Naam.
Mlienda kanisani, hata wewe ulianza kupata kumjua Yesu Kristo, ingawa ulichanganyikiwa kidogo kuhusu wokovu kweli ni wake.
Naam.
Na si wako, yani wewe huwezi kujiokoa katika chochote, lakini kwa kiasi kikubwa uliona maisha yako kuwa ya kawaida. Ulikuwa na amani mpaka siku ile ya kupigiwa simu na mama yako.
Naam.
Na hapo ndipo ulipoona mambo yamebadilika.
Kukabadilika. Naam.
Na kweli muda wetu umekimbia sasa. Tunajaribu kufanya kwa kipindi kifupi, lakini tumesikia sehemu moja ya maisha yako tu. Lakini sasa tumeona umesikia kwamba baba yako amekuacha, amemwacha mama, amewaacha nyinyi. Kweli maneno aliyosema yalikuwa maneno ya kuficha kweli shughuli zake ya kweli. Na sasa mama yako ametoka pia, uko na dada yako mdogo na unapata habari hii.
Mdogo.
Na najua katika kipindi cha maisha yako kitakacho au kilichofuatana, mambo yanabadilika sana. Kwa hiyo tunahitaji kuacha mazungumzo yetu, mahojiano yetu kwa sasa, lakini najua ninyi mtafurahi sana kurudi kusikia kuhusu kipindi hiki kigumu cha maisha yake na jinsi ambavyo mambo yaliendelea alipoachwa na wazazi wake na kuwa na majukumu kwa dada yake.
Kwa dada yake.
Kwa hiyo alikuwa na moyo wa kwenda kusoma udaktari na sasa hayo yote yamevunjika. Kwa hiyo itakuwaje katika maisha yake? Sijui Swila kama unataka kusema maneno ya mwisho, halafu tutafunga na mtahitaji kurudi kwa kipindi cha pili.
Ndio. Kitu ambacho kimenishika zaidi ni kwamba ninapoketi na kusikiza wakati huo ambao ulikuwa mgumu, najiambia hata sisi maishani kuna mahali tunajikutanga na tuko katika nyika, yani hakuna mwelekeo, hakuna, ni giza, unaona giza, lakini naye ile kumjua Mungu na kwamba unasema ulikuwa umejua Mungu, nina ile ufahamu kwamba hakuwa amekuacha, kwa sababu hata tunapopitia hiyo hali ngumu kuna vile huwa yuatengeneza ushuhuda polepole.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Nami nangoja kusikia yaliyotokea ambayo najua Mungu kweli aweza kuwa amekutendea zaidi.
Naam. Ndio.
Yeah.
Yeah, lakini kwa sasa najua muda umeyoyoma,
Muda umekimbia.
kwa hivyo
Yeah.
Tufungie sasa. Sema maneno ya kuagana na watazamaji wetu.
Sasa wacha tuseme kwamba tushikilie hapo hapo, tusibanduke, manake yanayokuja ni mengi mazuri zaidi, na najua tunatarajia kusikia vile Mungu alivyotenda, alivyomtendea Tina.
Yeah.
So tusibanduke hapo, kaa nasi, tutaenda wakati wa muda mfupi tunarudi.
Haya.
Ndio.
Haya.
Asanteni.